Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Mm.
Mimi nafurahia sana napoona mastaa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu.
Yep. Mm.
Wewe unasemaje kwenye hilo kwanza?
Wote binadamu, sio mastaa tu.
Yaani maisha yao wanaoishi alafu bado wanapata nafasi ya kumkumbuka Mungu.
Kwa nini mastaa? Okay. Mm.
Nafurahia sana hicho kitu.
So of course, unajua
Yaani binadamu wote tuna huo wajibu, lakini mastaa, nimesema mastaa nafurahia sana napoona wanamkumbuka Mungu.
mastaa. Kabisa. Kwa sababu wenyewe kuna vitu ambavyo wanavifanya live, kwa sababu hivi kweli ana hofu ya Mungu kweli?
Changamoto wanazozipitia pia ni nyingi.
Eh? Kwa mfano kuna kile hicho kinani kinini kile cha Eric Omondi huko Kenya, yupo na madada, yani unajua ana trend sana sasa hivi. Nimeshindwa kuelewa ile show yake si inaitwaje, lakini Gigimane, kuna yule Miss alikuwa Miss Tanzania mwaka 2020, si mwaka si 19, si 20, wako pale nikasema jamani, mbona Eric Omondi anawapa shilingi ngapi hao watoto hawa?
Ambao wameenda kina Gigibane wale.
Wanajiachia yani kama vile yani ile jinsi nilivyo mimi nilivyoangalia angalia ni kama vile yani Eric Omondi wale kama vile kama si wake zake, ile show yake ni kama vile wake zake,
Mademu. Yaani wake zake mademu.
madem zake. Kwa hiyo wanakuwa wametia msosi, anakula nini, mara wanaenda kuogelea kwenye huko, nikasema mtoto hatari sana.
Si show gani bwana, sisi tunaisubiria.
Sasa inaendelea mpaka sasa hivi. Yaani inaendelea. Yaani ipo kwenye shangaa tu imeisha. Wamerudi Tanzania.
Eti ushakefesha.
Yale yenyewe inaendelea kila muda kila wakati.
Kwa hiyo bwana, mimi nafurahia sana mastaa wanapokuwa na hofu ya Mungu.
Kabisa.
Hofu ya Mungu. Na tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana ni moja kati ya binti ambaye anaonekana ana hofu ya Mungu.
Yeah, of course, lazima ukumbuke japokuwa
Hata Tanasha pia tunamwona pia ni moja kati ya mtu ambaye ana hofu ya Mungu.
kabisa. Lazima tukumbuke hivyo vyote, yani yote binadamu unajua kufanya yote lakini mwisho wa siku kumbuke Muumba.
Utakufa.
Kwamba kufanya yote lakini mkumbuke Muumba wako. Fanya kila kitu. Kumbuka kwamba mimi bana sababu ya kuja hapa duniani ni ipi? Nileta hapa duniani kwa ajili ya nifanye mambo kama haya tu? Hapana. Kuna sababu kuu ambayo ilinileta hapa duniani. Kwa hiyo inabidi tumkumbuke Mwenyezi Mungu.
Nakubali. So maana hata Diamond anapokuwa anaongea mengi sana anamtanguliza Mungu. Anamtanguliza Mungu sana.
Yeah, kabisa.
Alafu Diamond anavyoonekana huyu jamaa, unajua ana hofu ya kufa.
Ana hofu sana.
Unajua ukisha kuwa na hofu ya kufa lazima Mungu yaani utaishi kwa kumwogopa sana Mungu.
Yani wote tunajua.
Lakini yani ukiishi kwa kujua wewe utaishi milele hapa duniani.
Yani unajua
Ndio maana hata Diamond sentensi mbili tatu kufa.
Mwenyezi Mungu si leo kesho,
Kwamba leo mimi nitakufa, kesho nitakufa, si nini nitakufa. Ndio maana tule Isazamu alipokuwa anasema kwamba niliumia sana baada ya Diamond kutuambia eti huu mwaka anaweza akafa.
Amesimama haelewelewi.
Yaani mimi nikagundua kwamba Diamond si kwamba huu mwaka atakufa wala mwaka gani atakufa, lakini ana hofu ya kufa.
Kwa sababu unaambiwa kwamba hatujui kesho yetu.
Kwa sababu kila mmoja atakufa.
Na unaishi
Ukishalitambua hilo, manake Mungu utamtumikia vyema.
Ya kabisa, unaambiwa kwamba unapoiona siku ya leo ni zawadi, na jana iliyopita ile tunasema ile ilikuwa ni historia tayari imeshapita, kwamba jana hiyo imeshakuwa ni historia. Kwa leo ni zawadi, kesho hatujui. Yaani kesho ni majaliwa kama tutafika kule. Ndio maana tunasema unakuwa unajipa kwamba hivi leo nimepata zawadi ya kuishi, naweza nitakiwa niishi kama vile kesho siishi.
Okay. Kwa kumbe jana ni historia, leo zawadi, kesho ni majaliwa.
Imeshapita hiyo. Leo ni zawadi pekee ambayo tumepewa, ni majaliwa ya kwamba kesho tutafika. Je, usishangae leo ikabadilika saa saba, saa saba pale au saa kumi, saa kumi, saa moja usiku hivi
Mtu unashikwa na kichwa cha ghafla.
au inabadilika saa ile saa 2 usiku inakuwa asubuhi. Ndugu yangu, mambo yamesha, unashangaa nini? Kwa wale wa Kristo tunaamini kwamba tarumbeta mwanzo kusikia zinapigwa, sauti kubwa kuu ikasikika kutoka hapo unaanza kulia.
Hatari inakuwa.
Kwa hiyo tutakuwa tunaishi kwa kujiandaa kwamba kuna kesho naweza nisiwepo. Ndio maana Mondi anakumbusha sana si Mwenyezi Mungu, leo nipo kesho sipo, hivyo na hivyo, wote tunaamini hivyo.
Hamisa Mobetto bwana ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe mfupi sana. Before you sleep,
Pray. Kabla ya kulala muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza kulala.
omba.
Wanasemaga siku zote kwamba usingizi ni kifo cha muda.
Okay.
Wanasema kwamba ni temporary death. Yani ni kama kifo cha muda. Na unapolala unaweza kupitiliza kule kule.
Okay.
Kwa kama umelala tu, nimechoka leo nalala siombi. Alafu kumbe Mungu ungeomba usiku, Mungu angekupunguzia hata madhambi yako.
Ndio.
Anasema Bwana Mwenyezi Mungu najikabidhi mikononi mwako, mimi nalala bana, nilinde bana madui manyamkela ya usiku. Ukuja na kuwekea hata majembe shingoni ya ng'ombe yale anaanza kuvuta.
Wachawi unajuaga wana mambo,
Hawanaga huruma bana. Mtu
wanaenda kukulimiza, kukulimisha.
unaenda kulima usiku, unakuwekea hata majembe yale ya ng'ombe yale, masheli yale, unaanza kuvuta usiku. Unalima kwenye mawe yani kwenye nini, kwenye sehemu ambapo kuna mwamba, unakuwa unalima alafu unavuta mpaka jembe liingie, utapigwa mjeledi ya kutosha.
Nanili, kuna tajiri mmoja aliamka ameoga vizuri nini fresh, asubuhi anaamka miguu yake na matope.
Anatoka shambani ukapiga kazi. Kama unatuzidi pesa na kutawala tukushinde, unaweza kahama ukauza nyumba yote kila kitu na ukahama hiyo siku au ukakimbia kabisa.
Alichanganyikiwa.
Kwa vitu kama vile lazima tuombe, tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tusijisahau. Sisi ni waja wake, lazima tukumbuke nini kila siku. Tunaomba tufanye hivyo kweli. Unajua kuna vijana wengine unajisahau sana. Kwenda mtu unasema vipi mara mwisho kuingia msikitini kwa ni lini?
Vijana hao, vijana. Uko miaka.
Nikamwambia sasa mimi msikitini bana, unajua.
Ya watu wameshabakiza sasa hivi mimi Muislamu bwana.
Mimi mamangu Mkristo, mimi Mkristo pia.
Mimi Mkristo bwana.
Ukishafika hata maofisini pale, kwa sababu unatoka dini gani? Mimi ni Mkristo, mzebu gani? Mimi ni Mkatoliki, sawa.
Kama hujawahi kwenda hata kanisani hata.
Lakini basi mtu ongoze kwa sala kuu. Mkatoliki ndio, tuongoze kwa sala kuu. Unajua mimi sala kuu mimi yani nishasahau sahau. Ushabaki tu jina. Unajua ndio hivyo. Kwa hiyo tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Tuweze kuishi, tuishi hivyo.
Kweli kabisa. Na kitu ambacho mimi nakuwa nawapongeza watu, nakuwa nawapongeza watu ni kuonekana wana hofu ya Mungu, kwa sababu wanasema kwa wale wa Kristo wanasema siku za mwisho zimekaribia.
Yep. Yes, na dalili zinaonekana.
Dalili zinaonekana.
Bado dalili chache sana ambazo watu kwamba watu watapenda pesa. Tayari watu washaanza kupenda pesa. Watu wanapenda pesa siku hizi ndugu yangu. Watu wanapenda pesa. Yaani upo lazima mtu afanye kitu chochote ili aweze kupata pesa. Hasa kwa wale wa Kristo sisi ambao tunaamini watu watapenda pesa, hawatajali utu. Pesa itakuwa mbele kuliko utu. Sasa hebu ukiwaambia hivi vitu kama vile sisi, hizo ndo dalili za mwisho wa dunia. Alafu kama watu watapenda pesa, afu kangana mwenyewe kama hapa na mimi mwenyewe napenda pesa kwa kweli. Kwamba unachanganyikiwa kwamba watu watakuwa tayari kutoa uhai wa mtu ili waweze kupata pesa.
Unaenda changanyikiwa.
Kwa sababu watu wanauliwa kwa sababu ya pesa. Kwa sababu kumbe ndo
Na sivyo mtu anaingia, sisi ndio alikuwa anasema sijui mtu akiingia Freemason sijui unaua.
yes, unatoa nini sio makafara sijui.
Na watu wako kule, maana yake watu wameenda kule wametoa pesa, wametoa ndugu.
Watu wanatafuta pesa. Watu watajipenda wao kuliko kumpenda ndugu wala na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku wanajipenda wao tu yani mimi nataka ni mtu fulani hivi makini yani nikipenda hivi kajipenda ete hizo sisi unatimiza maandiko. Yani tukiona umependeza sana unajikubali.
Alafu ndio anasema kwamba hivi, ogopa sana kutimiza maandiko. Kutimiliza maandiko. Yaani wewe ndio wewe mfano kwamba watu watapenda pesa, wewe ndio unapenda.
Utakuwa ni hatari. Yani kwamba unapenda pesa.
Watu watakuwa wazinzi, wewe ndio mzinzi.
Watajipenda wao kuliko hata kumpenda hata Mungu wao. Kwa maana yake unajua wewe ni hatari sana. Wewe ndio kwa mfano.
Kwa hiyo jamani, tumkumbuke Mungu. Tumkumbuke.
Yapo.
Ni jambo la heri wana together, haijalishi wewe dini gani, lakini mtumikie Mungu kwa imani yako.
Kwa imani yako.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.